Mtu kama umempokea Yesu,
If you receive Jesus, you are born again.
umezaliwa upya. Kwa Yesu hakutukose marafiki.
We have friend in Jesus.
Kwa Yesu tuna marafiki wazuri.
We have a good friend in Jesus.
Kwa Yesu tuna marafiki waliotulia.
We have a good friend in Jesus.
Achana na watoto wa dunia hii.
Leave all these bad friend of this world.
Watoto wa dunia hii ni wajanja.
The friend of this world is bad.
Wanajua jinsi ya kwenda na dunia yao.
They know how to go with their word.
Kweli ndani yao haiko.
They have no the truth inside of them.
Zoeana na wenzako waliookoka.
Associate with people who are saved.
Mtu mwingine atanirudishia ndio mbona na watu wengine waliookoka nao wana mambo mengi.
I know another person is say, oh, what about the people who are saved? They also do a lot of crazy things.
Lakini ninaposema waliookoka nasema waliookoka.
But when I say when who are saved,
Sisema waokovu bashawe.
I'm not talking about those who are lying that they saved and they're not.
Watu wanadanganya dunia.
They lie the world.
Haudanganyi dunia.
You don't lie the world.
Na haumdanganyi Mungu na haujidanganyi wewe.
You're not lying to God. And you're not lying to yourself.
Lakini umedanganyika.
You just be deceived.
Jua ukweli.
You know the truth.
Jaribu kuutunza.
Trying to protect the truth.
Mbele ya Mungu tutaulizwa tulivyoishi katika dunia.
In the eyes of God, we're going to be asked how we lived in this world.
Haiko bure.
It's not for vain.
Sio dunia yetu hii.
This is not our world.
Hatujui jinsi ilivyo.
We do not know how it is.
Nyumba unaishi, kama uliinunua, ulilipa faranga nyingi au unaendelea kulipia.
The way you live. If you bought the house where you live, you will pay a lot of money.
Kama uko locataire, unalipaka kila wakati.
If you have an apartment, you pay everything.
Dunia hii unayoishi, Mungu anakulipisha nini?
The world where we live in, what God is asking you to pay.
Anakulipisha nini?
What is God asking you to pay?
Hewa unavuta, afya unalamka nayo.
The air that you breathe, the health that you have.
Mungu hajakutumia fakturi.
God hasn't sent you any bill.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mzuri.
God is good.
Lazima tumtii.
We have to respect him.
Lazima tumheshimu.
We have to respect him.
Anakuambia jinsi ya kuishi.
He tells you how to live.
Mtu wa Mungu, linda moyo wako.
People of God, protect your soul.
Linda roho yako.
Protect your soul.
Linda maisha yako.
Protect your life.
Linda maisha ya roho.
Protect your life, your spiritual life.
Linda afya ya kiroho wewe.
Protect your spiritual life.
Utaulizwa.
You're going to be asked one day.
Utaulizwa wote jinsi tulivyoishi katika ulimwengu huu.
We all going to be asked one day how we lived in this world.
Jinsi tuliishi.
How we lived in this world.
Tuliishi namna gani?
How did we live?
Hakuna kitu holela wapendwa.
There's nothing good here.
Kila kitu Mungu atakiuliza.
Everything God is going to ask, how did we live our lives?
Uliishi namna gani? Wanadamu wanakutumia bili.
The people of this world, they send you bills.
Wote hapa hakuna mwenye hana bili.
Everybody here, nobody is going to say they don't have a bill.
Sidanganye.
We all have bills.
Kama hauna ya nyumba, uko na ya umeme.
If you don't have the bills for the house, you have for the electricity.
Kama hauna ya umeme, uko na ya telefoni.
If you don't have electricity bill, you have telephone bills.
Na ukichelewa watakukatia telefoni.
And if you don't pay, they're going to cut it.
Lakini katika dunia unayoishi, Mungu hatakutumia bili.
But in the world that you're living, God hasn't sent you one bill.
Unaishi vile unataka.
You live for free the way you want.
Ukipenda leo utahama utaenda mahali pengine.
Even today, you can go anywhere you want.
Maana dunia ni ya Mungu na Mungu ni baba yetu.
Because the world is for God, and God is our Father.
Anakuomba kitu kimoja.
He asks you one thing: protect your soul.
Linda moyo wako. Linda moyo wako.
Just protect your soul.
Katika moyo wako ndio chemchemi za uzima.
In your soul, let it be the source of life.
Ndio kifo chako kipo.
That's where your death is, and that's where your life is.
Ndio uzima wako upo. Katika moyo wako, uzima wako uko ndani ya moyo wako.
In your soul, your life is in there.
Tunza moyo wako.
Protect your soul.
Linda moyo wako.
Protect your soul.
Utaulizwa.
You're going to be asked.
Utaulizwa tulivyoishi katika ulimwengu huu.
You're going to be asked how you lived in this world.
Mtu aliishi namna gani?
How did you live in this world?
Paulo alisema, mimi kama kufa ni faida, kama ni maisha ni kwa ajili ya Kristo.
Paul said, if it's there, it's a benefit. If it's to live, it's for God.
Wewe maisha yako ni kwa ajili ya nani?
Your life, how is your life?
Unaishi kwa ajili ya nani?
How do you live for who?
Nani anakufanya uishi?
Who is making you to live?
Mungu ndiye anakuruhusu uishi.
God is the one that allows you to live.
Mungu anakupa maisha.
God is giving you life.
Maisha unayoishi ni ya Mungu.
The life you're living is for God.
Hautaishi kwa nguvu za mtu.
You're not living for your own power.
Dunia isingelikupenda.
The world could not give you.
Tuko na adui mkali, ana kila kitu, ana nguvu, lakini juu ya roho zetu amenyimwa nguvu.
We have a big enemy who has everything. He's powerful. Just for our soul, he has no power.
Jina yake Shetani.
His name is devil.
Ndio maana mtu wa Mungu, tunza moyo wako, tunza roho yako kuliko vyote ulivyovitunza.
That's why people of God, protect your soul. Protect your soul. More than anything you can protect.
Utaulizwa namna gani ulitunza moyo wako.
You're going to be asked, how did you protect your soul?
Je, maombi yako ni ya namna gani?
How was your prayers?
Unaomba namna gani?
How do you pray?
Je, unaombea dunia?
Do you pray for the world?
Je, unaombea watu wanaomalizika?
Do you pray for the people?
Je, unaombea watu?
Do you pray for people?
Je, mpango wa maombi yako, orodha ya maombi yako unapanga namna gani?
How is the plan of your prayers? How is the plan of your prayer? How do you live?
Nikikuuliza leo, muda gani huwa unaomba?
If I ask you today, what kind of language do you pray?
Wengine wanaomba tu kwa bahati, kwa bahati tu.
Some people just pray when they have a chance.
Na akifika Agape Church tunasema tuombe, hata kuomba hataki kuomba, hana hata mpango wa maombi.
When they come to Agape Church, we say, let's pray. Even pray, they don't want to pray. They have no plan for praying.
Panga maombi yako ndugu, panga maombi yako, jua unavyoomba, tengeneza maombi yako.
Try to pray, my brother. How is your prayer? The way you pray. Get ready of your prayer.
Unaomba namna gani?
How do you pray?
Unaombea kazi ya Mungu, Unaombea watu wengine, unaombea ndugu zako.
How do you pray for the work of God? Do you pray for other people? Do you pray for your brothers and sisters?
Wengine waliokuwa wa Afrika tulikuombea, tulikuombea.
The ones in Africa, pray for them as well. Pray for them.
Nikiuliza nani na nani alimwombea, wengine watasema niliomba na kumbe, lakini nilifanya utani.
If we ask you, who do you pray for?
Siku ile ulipoondoka, si wote tukakuombea.
The day you left, we all pray for you.
Panga jinsi unavyo maombi yako, usiishi bure katika ulimwengu.
Check well the way you pray. Don't just live for vain in this world.
Ulipookoka, kuna mtu mwingine aliomba kwa ajili yako, kuna mwingine aliomba kwa ajili yako, ndio maana uko hivyo ulivyo.
You, as you are saved, there are people who prayed for you. Some people prayed for you. That's why you are saved today.
Lipa na wewe, waombee watu wengine.
Now you try yourself as well. Pray for other people too.
Watu wana matatizo katika ulimwengu huu, watu wanakemba, watu wengine wanahitaji maombi yako.
There are people who have all types of problems. People are going through a lot of trouble. People need your prayer.
Siku moja nilikuwa shuleni, niliamka,
One day I was in school. I got up.
mashambulizi yalikuwa makali.
There was a lot of attacks.
Nikafika mle mchumba wa maombi, tukatoka.
I went in the room of prayer.
Tulipoenda katika ibada, mimi nakwambia niliendelea kuomba, nikasikia Mungu nifanyie muujiza.
As we were in the service, I tell you, I kept on praying. I felt like God do a miracle.
Hao watumishi wako wote wenye wako hapa, nitumie mmoja aje aniguse kwa kichwa.
All this is minister were here. Send one to touch me on my head.
Uliwahi kufikia hiyo?
Have you got to that point?
Uliwahi kusikia hiyo?
Have you got to that point?
Nakwambia kufumba na kufumbua.
Just by opening my eyes, one mother came to me.
Aliuliza mama mmoja namfurahia, mama mmoja wa kiroho sana, na yule na katika hiyo sare hairuhusiwi mwanamke aguse mwanamke.
She's very spiritual. And in that room, it's not allowed for a man to touch, a woman to touch a man.
Sijui yule mwanamke alikuwaje, ananishika.
But this woman came and touched my head.
Nikasema, mama, unanipa nguvu.
I said, thank you, give me a strength.
Ombea watu wengine, panga maombi yako, omba juu ya watu wengine.
Pray for other people. Plan your prayers well. Pray for other people.
Watu wana shida na maombi yako.
There are people need your prayers.
Acha niko.